Naam, habari ya wakati huu tena, kwa mara nyingine tena ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Langu jina Gwamaka Innocent. Somo lililopita nilikuwa nimezungumzia juu ya dhambi kwa maana ya vitu vinavyotufanya tusiweze kufikia hatima ya vile tulivyokusudiwa kuwa, na nikazungumzia juu ya kwamba adui mkubwa wa kutokufika huko yu ndani yetu sisi wenyewe, kwa maana tunapigana bato ambalo linafanyikia ndani kwetu wenyewe, si nje, yani ndani ya mtu husika. Na katika kuzungumzia somo hilo nikazungumzia kuna kipengele kimoja ambacho nikasema kwamba Adamu alishiriki kwa kula tunda akaingia dhambini, lakini Kristo Yesu kwa kuutoa mwili wake anasema tunapata kuondolewa dhambi. Nipate kueleza jambo hili kwa kirefu, maana kule kwenye somo lile halikuwa na kiini cha kuhusu mwili una damu ya Yesu Kristo kama chakula na msaada wake. Sasa nielezee hivi, ndugu uliye katika imani ama ndugu ambaye hauko katika imani, nieleze msaada upatikao katika Bwana. Msaada upatikao katika Bwana. Tazama, dhambi iliingia duniani au ulimwenguni kwa mtu mmoja kwa kushiriki chakula, chakula ambacho mara baada ya alipokula sisi wote tukapitia shida na changamoto ya udhaifu na upungufu na haki ya kutoingia mbinguni moja kwa moja isipokuwa kwa imani na kwa neema ya Mungu ambayo ilifunuliwa tangu mwanzo. Maana neno la Mungu linasema hivi, mtu anaweza kabisha. Neno la Mungu linasema hivi, maana tangu kuumbwa kwa misingi ya dunia Kristo Yesu alifunuliwa. Tangu kuumbwa misingi ya dunia Kristo Yesu alishafanyika kuwa sadaka. Kasome Biblia yako inakueleza hivi. Kristo Yesu alifanyika kuwa sadaka. Sasa nini maana yangu kuelezea habari ya mwili na damu ya Yesu Kristo kwa maana ya ushiriki wa meza ya Bwana? Mungu alijua kutupenda kwa kuupiga ulimwengu ule wa asili ya dhambi, kwa maana ya kwamba kwa kuwa ulimwangusha mwanadamu huyu kupitia chakula kwa kutokunitii kwake, akashiriki kitu ambacho ulimlisha kikawa na madhara kwake na uzao wake na uzao ulioko katika viuno vyake pamoja na mke wake ambaye alikuwa anatakiwa muongoze ilivyo sawia. Mimi pia nitakupiga kupitia hiyo. Yesu Kristo mwenyewe anasema hivi, anasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, huyo ukaa ndani yangu mimi. Tazama, baba yetu Adamu alipoula ule mwili wa chakula kile, akakaa ndani ya ule mwili wa dhambi, akakaa ndani ya dhambi. Lakini Kristo hapa anatupa siri, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu mimi. Kwa maana Adamu baba yetu aliposhiriki kile chakula alikaa ndani ya upungufu na udhaifu na kumkosa na kupotea mbali na Mungu. Lakini pindi mara binadamu anapoishi ndani ya Kristo Yesu kwa kushiriki damu na mwili wa Kristo Yesu, anakaa ndani. Maana yake anapokaa ndani ya Kristo anafichwa, anafichwa. Tazama, adui anapomwona Yesu Kristo anamuogopa, anakosa ujasiri wa kupigana vita. Lakini sisi mara baada tunaposhiriki meza ya Bwana na kula damu ya Yesu Kristo na kunywa damu ya Yesu Kristo, kula mwili wake na kunywa damu yake, kwa maana pale kwenye meza ya Bwana tunapokea ulinzi thabiti. Kwa nini nazungumza haya? Kwa miaka mingi kumekuwa na elimu tofauti na potofu sana zikisema kwamba usishiriki meza ya Bwana ukiwa umetenda dhambi, usishiriki sijui vitu gani, usile mkate ukiwa. Yesu Kristo mwenyewe anasema aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anapata ondoleo la dhambi, kwa maana damu hii mwagikao ni kwa ajili ya wengi, na yeyote atakayekunywa damu hii ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Maana yake yeyote atakayekunywa ataondolewa dhambi. Shetani amekuwa akitumia mafundisho potofu ambao wengine wamekuwa wakifundisha baba zetu ama kaka zetu ama ndugu zetu katika imani bila kujua kama wamekuwa mlengo wa adui kwa kumsaidia kazi. Anasema hivi, walipouona ule unyoka wa shaba wakaokolewa, walipoutazama wakaokolewa. Yule nyoka aliyewauma pindi tu alipogeukia yule nyoka wa shaba wakaokolewa. Mara tu baba yetu alipokula chakula kile, tukaingia kwenye anguko na kupotea mbali na Mungu. Lakini tunapokula na kusogea karibu ndani ya Yesu Kristo, tunapata ulinzi, ondoleo la dhambi na kukingiwa.
Kempre tasirientre miente karobo siantra mikatalia maka yakasinianta. Unanielewa ndugu yangu? Na kualika ndugu yangu, popote unapoona ushiriki wa meza Bwana halisi, meza ya Bwana halisi, ikiwa unajiona una shida yoyote ambayo inakufanya ujutie, ujione kwamba unajitenga mbali na Mungu, ikimbilia, shiriki meza ya Bwana, au mtafute ndugu yoyote yule, mwambie naomba tushiriki meza ya Bwana. Maana yangu na tafsiri yangu ya kufanya na muktadha wangu wa kuelekeza hili au kulifafanua hili ni kwamba vile ni kuonyesha umuhimu na nguvu na mwili wa damu ya Yesu Kristo ulivyokuwa, vile ambavyo baba yetu Adamu alishiriki chakula kile kupitia mke wake aliyemwambia tushiriki, kwa maana adui amesema tufanye hivi, wakaanguka. Mungu akaleta ushindi. Ushindi upo katika Kristo Yesu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ataokolewa. Tumkimbilie Yesu. Wewe ambaye hujampokea Yesu, mkimbilie Yesu. Mimi ambaye nipo ndani ya Yesu, tuendelee kuwa ndani ya Yesu Kristo. Nikutakia wakati mwema katika jina la Yesu Kristo. Mungu akujalie. Mkimbilie Yesu Kristo. Tangu leo, tangu sasa, wewe na familia yako na viuno vyako na uzao wako vitakimbiliwa na kuokolewa na Yesu Kristo. Mkimbilie Yesu. Nikutakia wakati mwema. Amina. Asante sana.